Karibu sana kwenye Key Day, karibu sana kwenye show za Aziz Ki, karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, weekend hii hapa ni moja kati ya weekend ambayo itakuwa busy kweli kweli, kwa sababu mafahari wote wa ligi kuu hapa nchini, nikiwa namaanisha klabu ya Yanga pamoja na Simba. Weekend hii hapa kila mtu atahakikisha nyavu zake zinakuwa ngumu, lakini pia anapata ushindi kwenye mchezo ambao unamkabili. So tuanze na klabu ya Yanga, na kama wewe ni shabiki wa Yanga na ulikuwa unajiuliza kwa nini winga kutoka pale Afrika ya Kusini Muktase Skudu Makudubela hachezi licha ya kuweza kupona kutoka kwenye majeraha yake, basi kuna surprise mpya utakayokutana nayo iwapo mchezaji huyo atapangwa kwenye pambano la marudiano la ligi ya mabingwa Afrika weekend hii hapa. Unajua kesho Yanga inashuka dimbani dhidi ya Al Merrikh ikiwa tayari ina mtaji wa mabao 2-0, na tayari wameingiza mguu mmoja kwenye hatua inayofuata. So kama atapewa nafasi, basi mashabiki watakutana na surprise ya kipekee kutokana na kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kuweza kumbadili karibu kila kitu ambacho mwanzo tuliweza kumshuhudia akiwa nacho Skudu Makudubela. So Skudu huyu mpya ambaye ataanza kuonekana uwanjani hivi karibuni hana vionjo sana vya kuchezea mpira na badala yake yuko tofauti. Akikamata mpira tunajua ni kutengeneza nafasi ya goli au kuweza kufunga goli. Hii ikiwa ni kazi aliyoifanya kocha Miguel Gamondi aliyemtaka abadili aina yake ya uchezaji ambao amekuwa nayo. Unajua tumekuwa tukimshuhudia akiwa anachezea mpira mara kwa mara, lakini pia ukitazama mazoezi ambayo klabu ya Yanga inafanya, umekuwa ukiona kuna baadhi ya clip mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Skudu akiwa anafanya mazoezi ya kuchezea mpira ama piano fulani vinoma na vitu vingine kama hivyo. So kwa wewe ambaye utamshuhudia Skudu huyu atakuwa ni wa kitofauti, anatengeneza nafasi, lakini pia kama ni nafasi ambayo itamfanya yeye mwenyewe aweze kufunga, basi utaweza kushuhudia mabao kadha wa kadha ambayo atakuwa akiandika kutokana na mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya kocha Miguel Gamondi. So Gamondi amekuwa akizuia mambo mengi ya kuchezea mpira aliyekuwa akiyafanya Skudu, akihofia wataendelea kumuumiza winga huyo ambaye anarejea kutoka kwenye majeraha yaliyomweka nje kwa muda kidogo. Unajua majeraha ambayo yalimweka nje ni majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa kimashindano, mchezo ambao ulihusisha klabu ya Yanga dhidi ya Azam FC, na alicheza kwa dakika chache kwelikweli, dakika kama 7 ambazo ndipo aliweza kung'aa uwanjani, na tangu hapo mpaka hii leo klabu ya Yanga imeshiriki michezo mingi kwelikweli, michezo ambayo yeye amekuwa akiwepo kwenye lineup, lakini kuingia uwanjani bado hajaweza kuanza, na hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani au ni kitu gani hasa kimekuwa kikimfanya mchezaji huyo kutokuanza kwenye mchezo wa kwanza licha ya kuonekana yupo fiti na licha ya kuonekana anafanya mazoezi na kikosi cha Yanga. So Gamondi ndo tayari amekwisha kufanya yake na amemwambia bana, punguza ule uchezaji, ule uwaziri wa burudani kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, basi upunguze na uhakikishe kwamba timu inatengeneza nafasi na timu nafasi zinatumika vizuri ili watu waweze kupata ushindi kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya. So Gamondi kwa sasa anataka Skudu akikamata mpira basi ni kutengeneza nafasi na kuingia kwenye eneo la wapinzani au kutengeneza pasi au krosi za mabao kwa wenzake, na badala yake kuonyesha zile shibobo alizokuwa anazionyesha zile azipunguze kwa namna fulani hivi. So tayari Skudu ameshaanza kushika masharti hayo ya Gamondi akiwa na moto mkali kweli kweli akiwa mazoezini, na sasa yuko tayari kuanza kuonekana kuanzia mchezo wa Septemba 30 Yanga watakapomalizana na Al Merrikh ya Sudani katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya mtoano. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakimtegemea Skudu, wamekuwa wakitegemea kuweza kuona mambo kadha wa kadha kutoka kwake, basi wategemee mazuri zaidi kutoka kwa nyota huyo, kwa sababu kila kitu kinazidi kuungwa vilivyo na kuhakikisha pia nyota huyo anaendelea kutengeneza idadi nzuri ya nafasi, lakini pia magoli ambayo wengi wanategemea kuona kitu kikubwa sana kikitoka kwake. By the way, Yanga imekuwa inahitaji sare, ushindi wowote au isifungwe bao zaidi ya moja na kubaki salama kuweza kubadilisha historia yao ya kurejea tena ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Na nahodha Bakari Mwamnyeto aliyekuwa anamuuguza baba yake amekwisha kurejea sambamba na Muktase Skudu Makudubela ambaye wengi wanamtegemea kama hivyo nilivyokujuza hapo, na Gamondi amejipanga kuweza kumtumia kesho star huyo ambaye hajaonekana uwanjani kwa kipindi fulani hivi kirefu. Skudu ambaye wengi wanategemea kuona burudani, lakini pia wengi wanategemea kuona kile ambacho amekuwa nacho na kile ambacho Yanga walitamani aweze kukionyesha kwenye michezo kadha wa kadha ambayo anashiriki, basi anakuja kukionyesha kwenye ligi hii ambayo wengi wanamtegemea kwa makubwa na wengi wanategemea kuweza kuona kile ambacho ameitwa au kile ambacho kimemfanya akasajiliwa, anakuja kukionyesha ndani ya kikosi cha Dar es Young African. So tuendelee kutegemea mengi, tuendelee kutegemea kubwa, na hii sio kwa mara ya kwanza kuweza kumuona Skudu kwenye lineup, basi itakuwa ni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ni mchezo dhidi ya Namungo ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwa upande wa klabu ya Dar es Young African, na hawakuweza kupata matokeo yoyote, na mpaka mchezo waliweza kupata matokeo ya bao moja jioni kabisa, na mchezo ambao uliweza kuwa mgumu, lakini pale bench tuliweza kuona Skudu akiwepo japo hakuweza kuingia na kuonyesha lolote kwenye mchezo huo hapo. Labda ni kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa kiushindani sana, lakini pia mchezo ambao ulikuwa unatumia nguvu kweli kweli. Mwalimu akaona huyu Skudu ambaye ametoka kwenye majeraha aendelee kutulia na tumtafutie mechi ambazo zitakuwa zinampa nafasi nzuri ya kuweza kuilinda afya yake, lakini pia kuhakikisha pia anatoa performance nzuri kwenye kikosi cha Yanga. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram at official PMTZ underscore, then tujue unyama unakuwa ni kwa namna gani, na tunazidi kushare zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kwa wewe ambaye una magroup mbalimbali ya kimichezo, usiache kuweza kushare nao waweze kusanuka na mastori kibao ya kimichezo, lakini pia burudani. Lakini pia kwa wewe ambaye umekuwa na maoni, tuandikie comment yako hapo, tutajua ni kwa namna gani ambavyo tutaweza tukaishi nayo pia. You feel me? Till next time.